Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia tumeweza kupata kile ambacho tulikuwa tunataka kwenye mchezo wa leo na tumeweza kushinda na tumeweza kupata kwa mara nyingine tena ngao ya jamii. Kwa hiyo nikizungumzia kwa ujumla kikosi cha Simba kama mnavyoona ni kikosi kizuri na kikosi bora zaidi, na kama unavyoona tunacheza mpira mzuri zaidi, japo mnaweza mkaona kuna baadhi ya mistake, lakini nadhani ndo mpira, kuna siku nyingine zinatokea kama hivyo, lakini kikubwa namna ambayo Simba tunacheza, nadhani kila mtu anafurahishwa na timu yetu.
Unadhani urejeo wako, umeonaje performance ya Beno Kakolanya?
Kwangu mimi Beno Kakolanya siku zote ni goalkeeper mzuri, na mara zote huwa napomwangalia hapo namuona goalkeeper mzuri na anafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi sina shaka, najua Simba Sports Club imemsajili Beno Kakolanya ili aje kuisaidia Simba kufika mafanikio. Kwa hiyo Beno Kakolanya, nikiwepo mimi, akiwepo Ali Salim, wote kwa pamoja tunashirikiana ili kufikisha Simba pale ambapo Simba inataka kufika. Hicho ndio kikubwa na hilo ndio lengo la Simba kumsajili Beno Kakolanya.
Mchezo ujao wa kimataifa dhidi ya UD Songo utakuwepo langoni?
Hilo siwezi kulijibia kwa sababu bado naendelea na matibabu ili kuhakikisha narejea haraka iwezekanavyo.